Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunaendelea na kipindi chetu ahkam za kudiriki swala kwa yule ambaye kuwa ametanguliwa na imam. Biidhnillahi taala, baada ya kumaliza masala yaliyokuwa akizungumzia kudiriki swala katika rukuu, leo tutaangalia ama tutaanza kuangalia baadhi ya masala ambayo kuwa yanahusiana na mwenye kudiriki swala akiwa imamu yuko katika sijida, ambaye kuwa ataingia katika swala ya imamu baada ya imamu kutoka katika rukuu, baada ya imamu kutoka katika rukuu, lakini akasujudu pamoja na imamu. Rukuu imempita, lakini sijida akasujudu pamoja na imamu, basi ni juu yake kuirejea sijida hiyo mara nyingine anapokuja kuilipa swala, kwa maana atatakikana alipe rakaa yote kamili pamoja na sijida, kwani imepokelewa kutoka kwa Sheikh al-Ansar, yani ruya an Sheikh al-Ansar, imepokelewa kutoka kwa Sheikh wa Ansar amesema, dakhala rajulu al-masjida, dakhala rajulu al-masjida, aliingia mtu msikitini, wan nabiyyu sallallahu alayhi wasallam fi salah, na mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yuko katika swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia milio ya viatu vya huyo alioingia. Falamma nsarafa, alipomaliza katika swala yake, qala, akasema, ala ay halin wajadtana, katika hali gani wewe umetukuta sisi? Qala, akasema, sujudan, nimekukuteni mkiwa umo katika sijida. Fasajadtu, nikasujudu na mimi. Qala, akasema, kadhalika faf'alu, hivyo basi alivyofanya huyu na nyinyi fanyeni. Lakin wala ta'taddu bisujud, wala musizingatie sijida hiyo mlosujudu, ama sijida mbili hizo msijidi, illa an tudriku rakaa, isipokuwa mtakapokuwa mumediriki rakaa yote, kwa maana mmediriki ndani yake rukuu. Wa idha wajadtumul imama qa'ima, mkimkuta imamu amesimama, faqumu, na nyinyi simameni tare. Wa au qa'idan faqudu, au yuko katika kikao na nyinyi kaeni. Au raki'an farka'u, au yuko katika rukuu na nyinyi rukuuni. Au sajidan fasjudu, au yuko katika sijida na nyinyi sujuduni. Au jalisan fajlisu, au yuko katika kikao cha tahiyatu na nyinyi kaeni. Lakini kama tulivyosema kwamba ikiwa utamkuta katika sijida basi unasujudu, lakini sijida ile hutoizingatia. Mfano, mtu amemdiriki imamu katika sijida katika rakaa ya kwanza katika swala ya alfajiri mathalan, namna gani adiriki swala katika hali hii? Ni juu yake alete taujihi, na kama tulivyosema mara zaidi ya mara moja kwamba mtu taujihi inapendelewa akifika katika safu pale, kwa rai ya Sheikh Said al-Kanubi kwamba ndio ni katika kukamilika kwa ile khushu', akifika pale ndo ataleta taujihi, ataleta takbiratul ihram, pamoja na kuwa inajuzu kuleta taujihi hali ya kuwa mtu anatembea. Kwa hivyo akishaleta taujihi na takbiratul ihram, ataporomoka kwenda katika sijida kwa takbira, atakwenda katika sijida kwa takbira. Ikisha ataleta pamoja na imamu rakaa ya pili na atasoma tahiyat pamoja na imamu mpaka mwisho ya swala ya Mtume, yani atamalizia kumswalia Mtume. Akishamswalia Mtume pale, kutokana yeye kuna rakaa huku imempita, atastop pale katika kumswalia Mtume tayari, na baada ya imamu kutoa salam atasimama juu bila ya takbira, atasoma surat al-Fatiha, atasoma na sura nyingine, atarukuu na ataleta sijida mbili tena. Baada ya hapo atakaa kitako. Akishakaa kitako atasoma dua, kwa sababu tayari ameshamswalia Mtume pale, atasoma dua inayosoma mwisho katika tahiyatu ile ya pili akitaka, na ndio vizuri zaidi, sababu yuko katika ibada ya swala na swala yote ni dua. Kwa hiyo ni vizuri pale akaleta dua, kisha atatoa salam, na hapo swala yake kwa uwezo wake Allah itakuwa imetimia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe tusiyoyajua na atujalie kuyafanya kazi tunayojua. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.